Moja kati ya interview ambayo walifanya Engineer Hersi aliweza kusema bado kikosi chetu hakijakamilika kuwa tishio Afrika. Tunafikiri kuongeza wachezaji wawili ambao walikuwa target yetu kwenye dirisha hili kubwa, lakini biashara zao hazikukamilika. Nyota hao ambao hazikukamilika biashara zao, sasa leo ndio nimekusogezea hapa wachezaji hao ambao walikuwa ni target katika dirisha hili kubwa, lakini biashara zao hazikukamilika. Alisema dirisha dogo tutarudi kuangalia kama tunaweza kukamilisha usajili zao, wakishafika ndio mtapata majibu maana ya timu kukamilika. Wakishafika tutapata majibu maana ya timu kukamilika. Baada ya kuulizwa kwamba je, kwa sasa kikosi kilichopo timu imekamilika? Sasa wachezaji hao bana ni wachezaji hawa pambo na kusogezea hapa. Tukianza na kati ya majina haya ambao ni wachezaji watano, wanahitajika wachezaji wawili tu ambao watajiunga na kikosi Young Africans mwezi Januari katika dirisha dogo. Mwamba ni Chavu Onoya Sangana, mmoja kati ya wachezaji ambao katika dirisha hili kubwa klabu ya Young Africans ilikuwa inawahitaji na wamhitaji saini yake waweze kumsajili, lakini kwa sasa dili hilo halikukamilika. Huyu mwamba Chavu Onoya ni katika wachezaji anamudu katika safu ya kiungo mkabaji na ndiye mchezaji ambaye ni hatari sana, walikuwa wanamhitaji. Mwingine bwana alikuwa anamhitaji ni Laurian Makame, huyu ni mlinzi wa kati bana, walikuwa wanamhitaji aweze kujiunga na klabu hiyo. Basi mwingine bana katika wachezaji hawa ambaye anaongezeka ni Age Basiala. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye pia anahitajika na klabu Young Africans aweze kujiunga katika kikosi hicho katika msimu huu mpya, ambapo katika dirisha dogo sasa mmoja kati ya wachezaji ambao nawapa asilimia kubwa sana kujiunga na kikosi hicho, wa kwanza ni Chavu Onoya Sangana, mwingine ni Age Basiala ambaye wao walikuwa na windo vikali sana na walikuwa wanahitaji saini zao. Kumbuka Age Basiala yuko pale Manyema, alafu Chavu Onoya Sangana pia ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wapo huko nchini Kongo. Sasa mmoja kati ya wachezaji wengine bana ambao walikuwa wanahitajika alikuwa ni Lameck Lawi ambaye pia ameongezwa, huyu mlinzi wa kati ambaye katika dirisha hili kubwa tunaona mambo yalivyoenda sio ndivyo sivyo sasa, ambapo hadi hivi sasa bado anazidi kutafuta timu ambayo ataitumikia, ambapo mambo asipokwenda vizuri basi huenda akajiunga na Young Africans katika dirisha dogo kutokana na namna ambavyo dili lake la kujiunga na Simba limefeli. Sasa mwingine ambaye anahitajika ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bana ni miongoni mwa nyota ambao walikuwa na windo vikali na klabu ya Young Africans. Pia Young Africans na wao walikuwa nyuma katika dili hilo, wakiwa kama ma-underdog wao, wakiwa wanaangalia tu ili Simba mnyama akishindwa basi wao waweze kuingia. Lakini kwa sasa inasadika kuwa wao pia wapo katika mawindo ya kuweza kumsajili Elie Mpanzu aweze kujiunga na kikosi Young Africans katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025 katika dirisha dogo. Hizi ndio updates za muhimu kabisa kwamba katika dirisha dogo bana baadhi ya nyota ambao wanahitajika na kikosi Young Africans ni Chavu Onoya, Laurian Makame, Elie Mpanzu, Age Basiala, Lameck Lawi. Hao nyota wanahitajika vikali sana kuweza kujiunga na kikosi hicho katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 25 katika dirisha dogo. Basi sina la ziada, mtu Jebisonpaul, asante kwa kuweza kuwa na mimi.